Guys, sinyalala, roho yangu inaumia, Riziki inaumia, roho yangu nasikia inaumia guys. Yule mtoto alirukia mkate wa chini akaweka mdomoni. Jesus, kila mahali anapoguswa analia, akigeuzwa hivi analia. Guys, na mtu unatuma pesa Kenya za mwanao. Mimi nimesema huyo mtoto kama hana mahali pa kupelekwa, nipatieni mimi, nitawasaidia. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, ku comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again guys. Mtanisamehe kwa kweli, sauti yangu inatoka vibaya kwa sababu niko na homa, niko na homa, ndio maana jana nikanyamaza. Ni homa ndio ilikuwa inanisumbua guys. Kuna ule mwimbaji mwenye alisema mwanadamu hana wema, hana wema, hana wema, hana wema. Mwanadamu hana wema, hana wema, na hana wema, hana wema ye. Mwanadamu hana wema. Hey! Kuna baadhi ya wanadamu wenye hawana wema guys. Kuna baadhi ya wanadamu wenye hawana ubinadamu, hawana hata uchungu ya mtoto, ya watoto guys. Hata au amezaa, sijui huwa wakizaa wanapitia operation, sijui niseme huwa mtu guys, alosema mtoto wa mwenzako ni wako, muone kama mtoto wako. Alikuwa anaimba nini? Ya wololo. Guys, nitaweka hiyo video mujionee. We, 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 we. Nimeogopa. Hey, I beg. I beg it times 3. Mm-mm. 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 Sitomwamini hata yule nilozaliwa naye. I beg. Licheni mimi wangu wakubwa, watoto wangu mimi wakubwa jamani, lakini angelikuwa ni wadogo. I beg. Ningerudi nikawale. Do. Ni wangapi waliokutana na hiyo video ya huyo mtoto? Mtoto sijui niseme ni 3 years ama ni 4 years. Kila mahali anaposhikwa hivi analia. Kila mahali anaposhikwa, kila mahali anapojaribu kushikwa hivi analia. Kila akigeuzwa hivi mwili ni uchungu. Si uchungu kwa sababu anaumwa, kipigo. Kipigo. Mtoto wa 3 years, mtaniambia ni how many years huyo mtoto? Because mimi nikimwangalia ni mdogo sana, sidhani kama amefikisha hata hiyo 3 years. Jesus. Ubinadamu uko wapi guys? We. Hiyo video imenifanya nimekesha kufikiria. Imenifanya nimekesha kufikiria. Kujiuliza maswali but nakosa. Guys, nakosa. Mtoto wa mwenzako namupiga kipigo. Huyu guys, huyu mama ni wa kupelekwa hata si Kamiti, ni kinyongo. Ni wa kupelekwa Shimo la Tewa, Shimo la Tewa lile lililoko pale barabara Taita, akawekwe na uwekwe ndani na sionekane milele. Guys, hey, abegi wo, mkiacha watoto wenu, pigeni magoti muombe Mungu. Hii ni free advice. Ukijua umeacha mtoto wako Kenya, abegi, hama TikTok, ombea mwanao. Usiingie live from 7 or from 11 to 3 AM. Guys, pigeni magoti muombe Mungu, kwa sababu hao tuliowaachia viumbe vyetu huko havina wema. Lo, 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 lo. Yaani mimi natamani tu ni mema baba, eh? Ningeandikiwa kesi ya mauaji. Ningeandikiwa kesi ya mauaji.
Huyo mama awo, guys, hatujajua mtoto ni wa nani, mamake ni wa wapi, mamake yuko hapa Gulf sehemu gani, but nikijua nitakuja kueleza. Huyo mtoto mimi nimesema kama hana mtu wa kukaa naye, akapewe sistangu, nitamprovidea everything. Kama huyo mtoto hana kwa kupelekwa, na mamake amekosa sehemu ya kumpeleka, guys, after ametibiwa amemaliziwa, nipatiwe mimi, nitamulea mpaka nita make sure amelelewa na wale wengine mpaka mamake atoke akuje achukue mtoto wake, kwa sababu mimi kile nilichokiona, mtoto ameponea kifo. Abegi wo, abegi jamani, najizuia mimi nisilie, najikaza najikaza, lakini da, si kwa hali hii guys. Ubinadamu tumepeleka wapi? Ubinadamu, Kwani we vile venye unapanua nyapu yako unatoa huyo mtoto si sawasawa na uchungu wa ule mwenzako? Maana mimi nikiangalia hapo hospitalini kila mtu huwa anadansi sawa sawa, uchungu ni ule ule. Ama kuna wengine huwa wanapata watoto bila uchungu jamani? Abegi ha? Abegi, mimi na abegi 2 times 3 jamani. Hii ni ujinga yenye wanapaswa watu wa stop. Huu ni ujinga wenye wanawake wanapaswa wa stop. Jamani, narudia tena na tena na tena, ukiwa wewe una uhakika umeacha mwanao, Ukapanda hiyo ndege, omba Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, Ni wewe nimekuachia kile kiumbe changu, mimi sikijui vile kilivyo, lakini naomba yule niliyomwachia Mungu asibadilike roho. Hayo ndo maombi hayo, kayaombeni hayo, kayaombeni guys, kwa sababu watoto wetu wanapitia makubwa. Mimi niliangalia ile video hivi nikasema si kwa design hii. Yaani unaanzaje kwanza? Yaani ni maswali najiuliza, unaanzaje kwanza, unaanzaje? Yaani mtoto wa mwenzako, mtoto amepasuliwa pasuliwa, chenyewe tumbo kimeshikana na mgongo, yani hata chakula kuwa anapewa, maskini ya Mungu. Vile venye alikuwa amewekwa pale, alirukia, alirukia, kulikuwa na mkate uliokuwa chini ya ardhi, ule mtoto alirukia akauokota kutia kwenye mdomo. Jesus. Hey, yule mtoto guys, alirukia mkate, nitaweka hiyo video. Alirukia mkate uliokuwa umewekwa chini ya ardhi akatia mdomoni, ishara ya kwamba huyo mtoto alikuwa na njaa. Ilikuwa ni ishara ya huyo mtoto alikuwa anakufa na njaa. Wazazi, tuache kuingia kwa social media tukijipiga vifua, tumwombe Mungu, kwa sababu vile viumbe vyetu tulizoviacha kule guys vinateswa. Mwambie Mungu, niangalilie mtoto wangu, mwambie Mungu, nipiganie huyo mwanangu, nipiganie Mungu, nilindie huyo niliyemwachia asibadilike moyo. Guys, sinyalala, roho yangu inaumia, riziki inaumia, roho yangu nasikia inaumia guys. Yule mtoto alirukia mkate wa chini akaweka mdomoni. Jesus, kila mahali anapoguswa analia, akigeuzwa hivi analia. Guys, na mtu natuma pesa Kenya za mwanao. Mimi nimesema huyo mtoto kama hana mahali pa kupelekwa nipatieni mimi,